Siku ya kitaifa ya kupanda miti. Katika kaunti ya Kericho, wanawake sita wanaokabiliwa na mashtaka ya kukaidi marufuku ya miezi 6 ya msitu walisamehewa baada ya kujitokeza wakati wa zoezi hilo. Miti 5,000 ikipandwa eneo la Tulwap, Kipsigis, eneo bunge la Kipkelion Mashariki.
Nilisikia walikuwa wameenda kuchanja kuni hapa. Kwa sababu tumekuja Bwana PS, kwa sababu pia wamekuja kupanda miti na hiyo ilikuwa punishment ya kutosha. So wamepanda miti. Ningependa tu niombe huyo ambaye anasimamia tuone vile tutasaidia hawa.
Kule Malindi, kaunti ya Kilifi, serikali imewataka wakazi kukoma shughuli za kuchoma makaa, kwani watakaopatikana watakabiliwa vilivyo kisheria. Naibu kamishna wa Malindi Davis Lusava alisema tabia hiyo imekithiri eneo la Langobaya na kusababisha uharibifu mkubwa wa miti ya kiasili.
Hapa kwetu Malindi tumekuwa na changamoto haswa sehemu za Chakama, Langobaya ambapo kuna uchomaji wa makaa.
Hata hivyo, zaidi ya miche 4,000 ilipandwa wakati wa hafla iliyofadhiliwa na mahakama ya Malindi na gereza la Malindi. Katika kaunti ya Narok, wakazi walijitokeza kushiriki zoezi hili muhimu. Zaidi ya miche 46,000 ilipandwa hapa. Katika kaunti ya Narok, wakazi walijitokeza kushiriki zoezi hili muhimu. Zaidi ya miche 46,000 ilipandwa hapa.
Kama nchi tutapanda miti 15 billion by 2032. Na leo hapa tumekuja na target ya kupanda miti, tutapanda 46,000 na maeneo mengine ya bunge yatamalizia hiyo 100,000 plus.
Miti 46,000, kwa sababu hizo shimo ambayo mnaona ni 46,000. Na kama vile mumesikia rais wetu.
Katibu mkuu katika Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda, Abubakar Hassan, aliongoza zoezi hilo. Umuhimu wa kupanda miti ulihimizwa hapa.
Ni kuhamasisha umuhimu wa kupanda miti. Sisi wizara yetu inaitwa miti na tuko hapa kupanda miti kwa sababu leo ni siku ya upanzi wa miti.
Kikundi cha Njukiri CFA Camp Dunda Falls kwa ushirikiano na idara ya misitu wamepanda miti zaidi ya 1,000 katika msitu huo. Kulingana na mwenyekiti wa kikundi cha Njukiri CFA Simon Wambua, ambacho kimetwikwa jukumu la kulinda msitu wa Njukiri kama chanzo cha chemichemi za maji za mito kadhaa katika kaunti ya Embu, mwaka huu wamepanda zaidi ya miti 200,000 eneo hilo.
Tukipanda miti hapa Njukiri Forest kwa mashule na hata kwa mashamba yetu. Target yetu ya kila mwaka ni 200,000 seedlings. So far so good, tumeweza kupanda miche more than 1,050, 150,000 seedlings.
Mafanikio yao yanahusishwa na ushirikiano kutoka kwa maafisa wa idara ya misitu ambao hutoa utaalamu wa upanzi na utunzi wa miche. Majibu Kitsao, Runinga ya K24.